Yaani umejua kunizalilisha. Umejua. Mbele ya mama yangu. Unarudi umelewa chakali. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwani sikukwambia kwamba leo mama anakuja? Sikukwambia? Unafikiri mama yangu akitoka akirudi huko ataenda kusema nini kuhusu wewe? Huoni kama unanitia aibu? Unanitia fedhea? Na kwa nini unakuwa badiliki mke wangu? Kwa nini unakuwa badiliki? Shida nini? Una nini wewe kwenye kichwa?
Sasa wewe mama yako mimi ananihusu nini? Yaani mimi niache kunywa, niache kulewa, mama mkwe kaja. Ataongea picha gani huko nako kwenda? Shauri yake.
Utumbo gani unazungumza huko? Hivi mtu mwenye akili zake timamu anaweza akazungumza hivyo? Mwenye akili zake timamu anaweza kaongea hivyo? Jinga wewe. Stupid.
Oh.
Who is me? Yeah, mimi ni nani? Mimi ni nani ninayeweza kuvumilia kila baya? Machoni mwangu najiona nipo tofauti, maana wengine hawana moyo nilionao. Mimi ni nani?
Kunguru tunafagia uwanja. Shoga limefungwa bonge la dundo la mbio, kichana dundo mambo yetu la matarumbeta. Si unaelewa?
Ukachukua nguo haraka haraka tuondoke zetu.
Yaani jamani mnanichanganya.
Unafeli wapi shoga yangu? Hapa tunakusubiri wewe. Taingia ndani kachukua nguo tuondoke zetu.
Wewe unachelewa nini? Yaani fanya haraka haraka babu, muda unaenda. Mimi nimehamisi yale mambo. Na unajua kabisa katika listi yetu bila wewe sio kitu.
Yaani mnaanzaje kucheza bila mimi?
Kiungo kwenye mboga.
Mnaanzaje kucheza bila sasa mimi namtokaje?
Bwana wewe.
Mimi kumwambia tuondoke.
Shoga yangu mwongea nitamkuta.
Yaani mimi nikifika huko.
Sasa
Salama tu mwanangu, za huko utokako?
salama kabisa, mmeshinda salama eh?
Umeshinda salama tu.
Ah, mke wangu nilikuwa nampigia simu naona simu yake inaita tu haipokelewi. Mkwe ameenda wapi?
Kwani hajakuaga baba?
Hapana, mimi hajaniaga.
Yaani huyo mke wako toka asubuhi kaniambia nakuja mama, ndo nakuja mpaka saa hizi hivi unavyoniangalia hapa baba, mimi na TV, TV na mimi ndo mpaka muda unapofika wewe.
Sawa.
Samahani mwanangu, kama nitakukosea naomba unisamehe. Hivi haya ndo maisha mnaishi hapa ndani? Maana tangu siku ya kwanza nilivyofika nimepokelewa na mlinzi pale getini, mpaka wewe umerudi umenikuta, ukaniambia mkeo kaenda kwenye msiba. Cha ajabu anarudi yuko tungi.
Unajua mama, siku zinakuwa hazifanani. Yeah, sometimes hata mwenyewe huenda sio anapitiwa, sijui. Lakini wewe sasa nenda kapumzike mama, kichwa changu naona kiko sawa.
Pole mwanangu, na upunguze sana mawazo, tulize akili yako.
Aya, sawa. Aya.
Haya, usiwe na mawazo sana mwanangu.
Aya. Aya.
Mmeo kaondoka nawe unaondoka, afu haijalishi mama mkwe yupo. Yaani unakurupuka tu, umepigiwa kelele na mashoga zako, unaondoka, mume wako haumwagi. Na haya yote ndo madhara ya kuoa mjini tu, kuokotana okotana. Na ndo maana wazee wa zamani walikuwa wanasema kwamba mtu akitaka kuoa lazima mjuane, hii ni koo fulani, huyu mtoto wa fulani. Na ndio maana vijana wengi walikuwa wanarudi nyumbani ndio wanakuja kuoa, lakini akiwa anaijua ile koo. Sasa hii mwanangu iko gani alienda kuiokota? Koo isiyokubalika, koo isiyoelewa. Eh? Mwanamke anarudi mlevi, anamuumiza mume wake kichwa. Mwanangu hivi ni kalaa, ni la, nyumba kubwa, lakini hana hata la ya maisha yake. Ni maisha gani haya?
Who is me? Yeah, mimi ni nani? Mimi ni nani ninayeweza kuvumilia kila baya? Machoni mwangu najiona nipo tofauti, maana wengine hawana moyo nilionao.
Siku ya kwanza kabisa mamangu anakuja, haukuwepo.
Mimi ni nani?
Na jana yake nilikwambia kwamba mama atakuja hapa. Inabidi uwepo nyumbani kwa sababu wewe ndio mtu wa kumpokea. Yaani ndio mwenye nyumba hapa.
Lakini cha ajabu yakaingilia huku, yakatokea huku. Amekuja, napigwa simu hapo kwamba haupo nyumbani. Nimekuja na kupiga simu inaita haipokelewi. Bado hajatosha. Mama amekuja aje kumuona mkwewe kwa mapenzi yote na mahaba. Mke wangu tuli nyumbani, sijui shida ni nini. Ndani kuna kila kitu. Lakini bado kiguna njia. Ah, hapana kwa kweli. Hapana.
Sikiza nikwambie, mimi siwezi kuigiza maisha, sijui unanielewa. Huu ndio uhalisia wangu. Napenda mashughuli, napenda vigodoro, napenda starehe, napenda pombe. Kwa hiyo sema eti nianze kujibadilisha tabia kisa mkwe kaja, mimi siwezi.
Huwezi kubadilika. Sawa basi usibadilike. Naomba hata wiki tu, wiki mbili hizi ambazo mamangu yupo, onesha tabia fulani hivi.
Bwana hizo yuko unazosema mimi kwangu kama mwaka. Nimeshakwambia siwezi, siwezi. Wewe kama una cha kufanya na mama yako fanyeni, ila ndio hivyo. Mimi siwezi kuwekti maisha, siwezi.
Mimi najua kwa sababu gani unafanya hivi. Ni vile tu kwa sababu nakupenda sana. Yeah, najua kwa sababu nakupenda sana. Msitufanyie hivi basi wanaume, msitufanyie. Tunapowapenda mtuthamini, mtulipe basi tunachostahiki. Yaani mtu anawekeza upendo kwa kiasi kikubwa sana, unakuja kumlipa vitu vya ajabu. Sisi wanaume kututeka ni rahisi mno. Tunahitaji kusikilizwa, tunahitaji faraja. Mke wangu wewe unisikilizi. Mangapi nafanya kwa ajili yako? Vingapi navifanya?
Wewe na mama yako mtajua mtafanya nini. Mimi siwezi nikabadilika. Jamani, tunalazimishana, huu ndio uhalisia wangu. Eh? Mtu usikae kwa amani, usikae kwa lawama, mama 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 mama. Atakaona akiona picha yote humo ndani kama mimi mbaya mwema, aenda atajua mwenyewe shauri yake. Usichanganye.
Who is me? Yeah, mimi ni nani? Mimi ni nani ninayeweza kuvumilia kila baya? Machoni mwangu najiona nipo tofauti, maana wengine hawana moyo nilionao. Mimi ni nani? Who is me?
Ni wapi? Rudini huko. Nyaka mna nini nyinyi? Asubuhi asubuhi tu kwenye nyumba ya watu.
Kwani wewe vipi? Waume mko upande gani leo? Tunakuja kwanza tunavyoingia kama tujue. Wewe vipi?
Nashangaa wewe ndio siku ya kwanza sikuja hapa. Hebu tupishe bana, si tupite.
Hebu tulia hebu. Afu wewe mwanamke kimembele sana wewe. Wewe. Wewe unaona unijue wewe. Yaani nitawapiga wote hapa sasa hivi.
Jaribu tupige tufanye nini? Tunataka tuingie, tuna shida na Zasha.
Hapa hakuna mtu kuingia.
Anacheza kwanza tu.
Bosi amesema hamna mtoto kuingia bila ruhusa yake.
Yaani wewe una roho mbaya wewe. Yaani una roho mbaya, roho yako nyeusi kama rangi yako. Getini tu hapo kulinda kuungana jua na umepata mwenye. Eti wapi? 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 Tunaingia humo ndani.
Hamwezi kuingia huko.
Tunaingia.
Hamwezi kuingia.
Tunaingia.
Tunaingia. Bwana wewe, hebu acha.
Sasa kama nyinyi ndio mkwea.
Unaona nini?
Nyinyi sikizeni. Yaani kama mnataka muondoke hapa na niwafungulie mbwa hapa.
Hebu mpigie, mpigie sasa tumuongee naye.
Ingieni ndani.
Anajishaua ifana roho mbaya, muone kwanza sura yake ilivyomshuka. Sura imepana kwa jua la kiyama.
Ah, ndio hivi nilivyo. Ndio wangu iko hivi.
Na milonyalonya yake, miguu hata watu wanavaa nguo na milonyalonya.
Mmemaliza?
Subiri tupigie. Wewe vipi usichanganye hapa. Anajishaua muone kwanza kisura kibaya chevu hata kunoga. Shaua tu getini tu hapo na kutoka ongea kwa kuzunguka. Muone kwanza mashavu yake anapuliza moto.
Binadamu bana, yaani wewe umejiona uone nini umeona? Kwani siseme sana.
Na tukiingia utaumbuka vibaya wewe, tutakunyali.
Shoga yangu mtu mwenyewe hapatikani shoga yangu.
Hapatikani. Basi tuje baadaye.
Na tunaondoka, baadaye tunakuja.
Wewe
Muone kwanza sura ilivyokuwa hivyo kushuka. Roho mbaya tu lione.
Ndio nisikie nyo na mwingie ndani pumbavu zenu.
Toka huko. Na ukakuwa unajua
Wapuuzi nyinyi.
Magogo, umefanya nini leo?
Naam.
Umefanya nini leo?
Ah. Ama sijafanya chochote.
Hujafanya chochote? Kwa hiyo hawa ni wanafiki, wanakunafikia wewe, si ndio?
Hamna.
Ni nani amekupa ruksa kuwazuia kuingia ndani?
Lakini bosi anasema watu
Bosi nani? Bosi nani? Mimi nani?
Bosi wangu.
Unanisikiza unisikilize?
Nakusikiza wewe na
Sasa nisikilize. Kuanzia leo. Hao akisimama getini naomba uingie ndani. Yaani pale bora mzee mama yako mzazi asiingie meno kuliko hawa mashoga zangu. Unanielewa wewe? Umenisikia vizuri?
ndio.
Wewe ni mbwa tu. Kazi yako pale kubweka getini. Unanielewa? Sasa siku nyingine waje wagonge afu wasiingie huko ndani, utanitambua mimi ni nani. Toka hapa. Toka.
Hilo muone kwanza nguo zake.
Hilo. Kofia kama uyoga.
Yaani ni kumpikia mgeni akala kashiba unaji kulamba mwiko kiko wapi?
Yeye kwa nini mjanipigia simu?
Uko patikana shoga yangu.
Ah, twende ndani.
Ulikuwa upatikani shoga yangu. Shoga yangu nataka hapo kati uingie.
Yaani.
Wewe.
Wewe.
Nakwambia mambo ndo hayo.
Wewe.
Hivyo hivyo.
Shoga yangu hujapoa, wewe kuniangusha ndugu wangu.
Lipa.
Shoga ingia kati.
Ingia tuone. Lipa.
Shoga yangu.
Ingia tena.
Hey. We.
Hapana, bado.
Tunawafunika.
Wewe. Umo nakwambia shoga yangu
Shoga yangu umo. Tunawafunika unaambiwa.
Hey.
Chula hana tule pembeni.
Aingie kati dabu. Dabu ingie kati.
Dabu
Namba yako imetoka. Namba yako imetoka shoga yangu. Wewe. Mambo kama hayo.
Nakwambia
Nakwambia
mguu chini.
Bora pambe.
Wewe.
Hebu fanya kama mnaona. Fanya kama mnaniona. Fanya kama mnaniona.
Yaani kesho wangu atakoma. Yaani ndio atakoma. Yaani unakucheza chura wewe unaambiwa.
Ngoja ni
Kwanza naita nini siku hiyo? Mimi mwenzangu sitaki na mtandio.
subiri kwanza. Hem, subiri kwanza. Hebu niambie mmejipangaje?
Udugu wangu si wewe tunakutegemea. Mimi hapa na kila kijola tu hapa.
Sasa nisikizeni niwaambie. Hapo nyote mtakuwa chini yangu mimi, si mnanielewa? Yaani pale tunaenda na mkinda, mambo yote katikati.
We.
Tena shoga yangu sio huo mkinda tu. Si unaelewa? Yaani pale beni bati linaingia lile beni bati nakwambia Rafaeli nogeshi fanya kama unaona.
Tunaona.
Hapo ndugu wangu.
Naamua kupiga lile moja moja, fanya kama unaniona ile moja moja. Si unajua vitu vyangu.
Mjini hakuna kugombana, kama unaweza njoo, afu tunakafisha design. Si mnanielewa?
Shoga yangu.
Kabisa shoga yangu. Tena nataka tumchakaze.
Tena alomkanyaga mwenzake.
Yes, ndio anakuwa jifanya yupo juu.
Ehe.
Sasa pale tunaenda kumuonyesha matusi. Hebu fanya kama mnaona.
Hey, kama nakuona
Naenda kumuonyesha matusi.
Yaani ndugu wangu kama tunakuona. Kama tunakuona shoga yangu.
ile ukitaka kupigana njoo tunamvuta.
Oya, ukitaka njoo kwetu, yani pale tunaichapa.
Yaani shoga yangu mtu nya.
Kumchamba na mchamba. Nisikilizeni. Kumchamba na mchamba, mkinda naenda na kumtunza na mtunza.
Bosi apepewe.
Tena mpa mtuzo mpaka mwenyewe atashangaa. Yaani aniheshimu.
Hey.
Yaani
Yaani tunasubiri kwa hamu shoga yangu we haya.
Mimi nataka tujue.
hapo sasa nisikia hapa kuna kwa uvivu. Si mnanielewa? Leo tufanye mazoezi mpaka kieleweke. Tukienda kwa tusiende kunini kupoa poa.
Mimi naanza mmoja.
Hapo mwendo wa misamba. Chura kama wote. Si unaelewa? Wale wanajifanyaga wao viuno vimeganda, sisi tunaonesha show.
Hiyo
Si unaelewa?
nakwa.
Watoto wa Uswahilini hatuna baya.
Aya, twende.
Hatuna kazi mbovu.
Atuchekeshi. Kwanza atuchekeshi.
Hey, kwanza tuchekeshi.
Twende.
Umo twende. Anza namba moja. Wewe.
Yaani mwanangu umeakanyaga. Yaani umeakanyaga kabisa. Yaani afadhali tokea mwanzo mwanangu ungenishirikisha. Ningekwambia kaoe, kuna ukoo mzuri tu kule wakina Mwambulukutu. Familia yao mbona ipo vizuri tu, hata ungeenda kuoa. Ungefurahi mwenyewe mwanangu. Lakini hapa huyu mwanamke tangu nimefika mimi hana mapokezi na mimi, hana kusema kastuka mama mkwe kaja. Yaani yeye ni bize na simu. Hamna cha kunisalimia, yani salamu mimi ndo nimwanze yeye. Hana furaha na mimi, yani kama mimi nimeleta kituko tu hapa ndani. Yani kama nimemletea mauzi fulani asikae hapa ndani. Na watu wanasemaga siku zote mwanangu, kosea mlango. Usikosee kuoa. Ila kwa vile ndoa hapaswi kuingilia mtu mwanangu, mimi sitii neno lolote. Wewe ndo utaangalia kuacha ama kuendelea naye. Mimi langu hilo tu mwanangu. Inaniuma kwa sababu ni mzazi na inapaswa nikuongelee wewe kwa sababu wewe ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo mwanangu, hapo una maamuzi yako, utakachoamua haya baba.
Kwa maisha haya unayoyapitia saizi. Nimekuja muda mchache tu, lakini angalia hapa, maisha haya mimi nimeshakerwa. Sijui mwanangu utaamua maamuzi yako.
Yaani jamani, mwenzenu sasa hivi sina tama.
Kwa nini tena shoga yangu?
Kwa nini shoga yangu? Si mama mkwe amekuja humo ndani.
Mama mkwe wako kaje shoga yangu?
Amekuja huku. Dada wewe acheni na sina banwa mimi jamani mwenzenu.
Ai, niliweza tena kuja mjini kufuata nini? Au chini ya mchai ya mjini kunoga.
Yeah. Sio amezoea ujua chumvi kwa huko.
Asikae huko kijijini kwao akalima mashamba, akalima mlimangu huko akakata vibarua mjini tena shoga kuja kubana bana.
Yaani, na kazi hizo tunazozifanya za kwenda kucheza vigoma itakuwaje shoga yangu?
Kwani mimi namuogopa mtu? Si muogopi yeye mpaka mwanae. Si mnanielewa?
Kabisa hapo ndo naponi.
Kwanza natakiwa umfanyie vituko mpaka liondoke. Linakuja huku kufanya nini kwani?
Kwanza mimi ndo nimechoka. Zee kuja mjini shoga yangu, lile zee kufuata nini jamani? Mbona mtoka mwanzo hajakuja akaja sasa hivi?
Si ndo hapo.
Jamani. Ila jamani huyo mkwe wako sasa hivi shoga yangu katoka huko ashavikusanya kusanya kusanya kakuleta kidogo dogo.
Jamani,
Miza mingine michawi.
Ndio hivyo. Alafu tena na
unasemaje? Mimi, yani mimi haniwezi kwa chochote, kwa lolote. Haniwezi kwa uchawi, haniwezi kwa kupigana, haniwezi kwa kuchamba. Sijui unanielewa? Yeye alipokuja mimi nataka nimpokee hivyo hivyo.
hapo hapo shoga yangu. Tena inabidi umfanyie vituko haswa mpaka nyumba ione chungu.
Twende mbele na kurudi nyuma. Shoga yangu, hizo ratiba za vigoma, ratiba kukaa kichwa wazi kidogo, ujistiri na wewe uonekane umo.
Kabisa.
Wewe usinichekeshe. Tokeni mimi najistiri. Eh? Na wewe beti mimi niache ratiba ya Kigoma. Maana mimi Kigoma kwangu ndo kama maisha yangu. Yaani siku haipiti bila kutia saini kwenye daftari langu kwamba leo nimeenda kwenye Kigoma. Alafu na Kigoma kumuogopa yeye.
Kwanza listi yetu itakuwa tushakuzoea shoga yangu. Wewe ndo kila kitu. Yaani wewe ndo kubwa la maadui. Haya tena ukaanza kujifunika funika shoga yangu, sio wengine utakuwaje? Shoga yangu ndo kusema mama mkwe ndo kanichosha.
Yaani.
Kuja wewe mzee kufuata kitu gani?
Si ndo hapo. Anafuata nini kuja kuwabana?
Kwa shoga yangu. Kwa shoga yangu anatusikia.
Hata yupo kaondoka na mwanae yuko amesema sijui anampeleka kwa ndugu yake gani huko anaenda kumuonyesha mataa baba yeye anapoa.
Aenda kashangae na juu.
Nachoka.
Ashaga.
Wazee wengine shoga yangu washachoka kuloga vijijini, washachoka kuloga vijijini, pamoja kuja kuloga mjini. Shoga, ujipange. Tena uganga mali ndugu wangu. Cha 250 kinakuhusu.
Bwana, nasemaje? Akija kwa uchawi, mimi mwenzake nina vyeti. Yaani nimefuzu mpaka nimefuzu tena. Akija kwa nia ya kuniroga, atajiroga mwenyewe. Na kama ndio kusema eti aje kumtetea mtoto wake si hapa kanua. Maana mwanae asiki, haambiliki kuhusu mimi. Si unanielewa? Kwa hiyo alipokuja ajipange.
Who is me? Yeah, mimi ni nani? Mimi ni nani ninayeweza kuvumilia kila baya? Machoni mwangu najiona nipo tofauti, maana wengine hawana moyo nilionao. Mimi ni nani? Who is me? Yeah, mimi ni nani? Mimi ni nani ninayeweza kuvumilia kila baya? Machoni mwangu najiona nipo tofauti, maana wengine hawana moyo nilionao. Mimi ni nani? Who is me? Yeah, mimi ni nani? Mimi ni nani ninayeweza kuvumilia kila baya? Machoni mwangu najiona nipo tofauti, maana wengine hawana moyo nilionao. Mimi ni nani?